Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na NANDY. NANDY bwana, leo tunafahamu ni siku yake ya furaha, siku ya ndoa. Ni siku ambayo anakamilisha ile amri ambayo Mwenyezi Mungu Bwana aliweza kuwapatia wanadamu kwamba bwana, nendeni mkazae na mkaujaze ulimwengu. So hauwezi tu ukazaa wakati hauko ndani ya ndoa. Kwa hiyo aweza kufunga ndoa na ni jambo la heri. Wanasema bwana, ndoa inapofungwa basi mbingu pamoja na ardhi vyote vinakuwa na furaha. Kwa hiyo ni furaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni furaha kwa binadamu wenzake ambao wana upendo naye. Lakini kwa wale ambao wana mioyo za husda, wale ambao wana vinyongo, wale ambao wao bahati hii ilishaenda kombo, design kama wanamfyonza, wanamng'onga, na kumuona ni mtu fulani hivi ambaye ataachana tu. Lakini ndio hivyo, watu wengi sana ambao wameweza kuwapongeza. Sasa bwana, NANDY kuna ka video hapa kafupi ambako kanamuonesha design kama akiwa amemind kweli kweli. Na nimetoka pia kuwaletea picha ambazo zilikuwa zimepigwa akiwa kanisani. NANDY pia anaonekana amemind kweli, yani amenuna. Ni mtu ambaye anaonekana kama hana hasira hivi. Watu wanadai kwamba ni kwa sababu ya ujauzito, kwa sababu ujauzito bwana wago na mambo mengi. Mtu anaweza tu akachukia from nowhere, lakini sometime anaweza kuwa amechoka, au sio? Kwa sababu heka heka zile, zunguka huku, nenda kwenye makeup, ingia saruni, ingia rudi huku, nenda kule, kidogo inachosha mwili, na ukizingatia hali yake ya ujauzito, basi kuna wengine ambao wanasema kwamba akitoka hapo inawezekana moja kwa moja akaenda leba. Unaona bwana. Sasa NANDY akiwa mle kanisani bwana, kuna ka video hapa ambako kameweza kupostiwa kafupi tu kana kumuonesha NANDY akiwa anatembea, alafu kuna mtu akakanyaga shera yake. NANDY amemkata jicho kiasi kwamba bwana NANDY yani ana hasira sana yani. Kiufupi tunasema NANDY ana hasira sana. Kwa sababu ukiangalia alivyomshusha huyo aliyekanyaga hiyo shera yake, kiukweli hatari kweli kweli. Manake ana hasira sana. Huyu akaja akasema kwamba NANDY amechukia, mtu amekanyaga gauni lake. Huyu akaja akasema jicho la mama kija, ukimuudhi anakukata hivyo. Unaona bwana kwamba wamama vijacho wote ukiwa kwaza wanakata hivyo. Sasa kwamba usikuta hajapewa embe hapo, alafu mtu anakuja kumletea mambo meusi, utakoma. Anasema hilo jicho la mama kija kija. Anasema kwamba ila kapendeza, mashallah, Mungu awabariki katika ndoa yao. Mwingine akaja akasema kwamba wamekanyaga gauni lake maskini wa watu du. Au mwingine akaja akasema kwamba wale Billnass akimuoa NANDY njoni mniue. Okay. Anasema wale watu wa Billnass akimuoa NANDY njoni mniue, niko pale nimekaa. Au NANDY akiolewa mniite mbwa. Anasema kwamba watakamatwa jicho kama hii, watakatwa jicho kama hivyo. Hayawi hayawi la sasa amekuwa. Mwingine akaja akasema kwamba kwani wamemfanya nini jamani bi harusi wetu, mbona amenuna? Mwingine akaja akasema katakuwa kachoka shughuli nyingi. Mwingine akaja akasema kwamba mimba imesema kasirika. Kwa sababu kwamba mbona makasiriko tena, jicho la mwana ukome. Mwingine akaja akasema kwamba kweli leo kapendeza, sema mnuno sasa du na hilo jicho sijui kwa nini. Mwingine akaja akasema kwamba ujalijua jicho la bi harusi weye. Anasema kasahau kusonya tu. Mwingine akaja akasema kwamba dra dra, tupo live, tupo live. Mwingine akaja akasema kwamba nimekutana na ex wangu kafubaa mbwa yule. Mwingine akaja akasema kwamba ila mimba bwana haitabiriki, leo mimba imeamka na kihasira fulani hivi jamani. So wapo watu ambao wanasema ni mimba. Sababu mimba bwana, mimba ina mambo mengi, au sio? Kwa sisi ambao tumekaa na wanawake ambao wana ujauzito, haga wanasumbua sana bwana. Anaweza kaamka tu, yani anakuchukia tu, yani hataki kukuona. Mwingine anaweza kaamka hataki uende kazini. Mwingine anaweza kaamka, yani hivyo, yani kila mmoja aga, yani mimba bwana aga ni hatari sana. Mimba aga ni hatari sana. Mwingine akaja akasema kwamba kwani huyu ni nani jamani, mbona mwali anakuwa hivyo? Kwa sababu kwamba mtoto kapandisha na kushusha, mama kija bwana he. Mwingine akaja akasema kwamba aliyekanyaga gauni Mungu anamuona, ila wanakakera.
Anasema kwamba ila unakakera katoto ka watu, okay. Kwa sababu kwamba du, anasema sio kwa jicho hilo jamani. Hebu harusi ishe tu atuelezee kwa nini kanuna. Kwa sababu kwamba yeye na hali yake kwa nini achukue mzigo wote huo, yani kujichosha bure, ila akapendeza. So kuna watu ambao pia wanasema hilo ua wamempa kubwa sana bwana, kipunguziwa kidogo ila kawe simple alafu kazuri. Kwa sababu kwamba anachoka jamani na mchoko wa mimba ulivyo, hautaki hata hautaki msongamano. Mbona atakoma yani? Unaona bwana kwamba amechoka, lakini vile vile mimba haitakagi mambo mengi. Mwingine akasema kwamba gauni kama utando wa buibui, alafu kilichomo ni kile kile cha mama ntilie. Mwingine akasema kwamba anaomba hii clip itengenezewe sticker. NANDY angekuwa mimi huyu alokanyaga gauni angenipa ningepata kwamba NANDY angelikuwa ni mimi alokanyaga gauni angenipa ningepata sababu ya kulia. Wengine akasema kwamba amechukia mwanaume anakimbilia kanisani badala ya kumsaidia gauni, sasa ndo nini? Mwingine akasema kwamba yani alivyompandisha sasa du, anasema kwamba chunga asija kapigwa makofi huyo aliyekanyaga. Sasa kwamba sasa wanakanyaga anguke, adhalilishe, amzalilishe mpale wetu. Anasema mwingine akaja akasema dada NANDY alivyo chafukwa leo, msija kushangaa Billnass kapigwa mitama madhabahuni. Haya bwana, lakini ni utani tu hapa na pale kwamba bwana NANDY kachafukwa kweli kweli, usije kashangaa Billnass anapigwa mitama pale madhabahuni. Usije kashangaa Billnass anapigwa mitama pale madhabahuni. By the way, wamependeza sana. Kila mmoja anawasifia mionekano yao, wamependeza, wamependeza sana. Wamependeza sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.